Wakati umefika wa kuanzisha mamlaka ya kudhibiti udhalilishaji, iwe ndani yake kuna watendaji wa ngazi zote hizi, kama ambavyo tunafanya kwa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya watachunguza wao wenyewe, watashitaki wao wenyewe, na itakuwa ni jeshi lililokamilika la kufanya kazi hiyo, kwa sababu madawa ya kulevya na udhalilishaji ndiyo mambo makubwa mawili yanayotuathiri sasa hivi katika nchi. Pengine tuangalie kwa upande huo sasa.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo katika kongamano la harakati za kutokomeza vitendo vya udhalilishaji Zanzibar, iliyokwenda sambamba na uzinduzi wa mfumo wa kukusanya taarifa sahihi za udhalilishaji lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdulwakil Kikwajuni jijini Zanzibar.
Wakati umefika wa sote tujiulize, kila mmoja katika taasisi yake kama kiongozi anawajibika vipi kuondoa kasoro hizi. Sasa endapo tutakwenda na ile mamlaka ya udhibiti, itabidi kila mmoja katika taasisi husika aje kutoa taarifa yakachukua hatua gani dhidi ya mambo yote haya yanayotokea.
Amesema suala la uingizaji wa matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vya udhalilishaji ndiyo mambo makuu yanayoathiri nchi wakati huu. Vile vile, Dr. Mwinyi amesikitishwa na hoja ya kuwepo viongozi katika ngazi za uteuzi wanaojihusisha na vitendo vya udhalilishaji.
Baadhi ya uteuzi tunaoufanya ambao tunawateua watu ambao wanalalamikiwa kwa udhalilishaji, nataka nikupeni uhakika wa jambo moja. Kama hilo lipo, halikufanywa kwa makusudi, limefanywa kwa kutojua, na ushahidi ukipatikana tutachukua hatua mara moja.
Mapema, Waziri wa Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Harun Ali Suleiman amesema vyombo vinavyosimamia sheria bado havijasimamia kikamilifu.
Sasa tujenge taswira mpya ya kamati ambayo itasimamia masuala haya kikamilifu, kwa sababu haitujafanya kazi ya kuridhisha mpaka sasa hivi. Vyombo vyetu vilivyokuwa chini yetu bado havijawajibika.
Naye mwenyekiti wa ZAFELA Safia Abras akaelezea huzuni yake ya kuumizwa na tatizo la udhalilishaji nchini.
ZAFELA kwa mashirikiano na serikali na asasi za kiraia na wananchi na wadau mbalimbali tunaumizwa na vitendo hivi, na tutaendelea na harakati hizi na tutashikamana kupinga na kutokomeza vitendo hivi vya udhalilishaji hapa Zanzibar.
Katika kongamano hilo, washirika wa maendeleo kutoka taasisi mbalimbali za kiraia wakatoa salamu zao na kuahidi kuendelea kushirikiana na kusaidiana na serikali ili kuhakikisha haki za watu zinalindwa. Aidha, wananchi na wanaharakati mbalimbali wakapata fursa ya kutoa ushuhuda.
Tunapinga udhalilishaji mchana, asubuhi, usiku. Tunaumia tukiona majina ambayo tunaamini wanashiriki katika matendo ya udhalilishaji umewateua.
Katika hafla hiyo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikabidhi tuzo kwa wafadhili ikiwa ni shukurani kwa mchango mkubwa waliotoa katika kuendeleza mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji nchini. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.